أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلوات الله وسلامه على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni kuziregesha shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine tena kukutana na nyinyi ndugu zangu Waislamu wa Mikindani. Huu si ujanja, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa nyinyi umri, uhai, uzima na siha, kadhalika na mimi kwa ajili ya kuja kukutana na ndugu zangu Waislamu wa Mikindani. Kabla hatujaingia katika mada ya leo itakuwa tofauti kiasi. Wakati wa nyuma tulipokutana tulizungumza kuhusu mababa walioghurika, ilikuwa ni Jumaa. Lakini kwa hii mara ya pili insha Allah nataka tuzungumze, nimekuja na ujumbe ambao kwamba kila Muislamu hususan vijana ni muhimu waupate ujumbe kama huu. Katika pilka pilka za kuisoma Al-Qur'anul Karim nilipitia aya, na katika hizi aya nikakuta kuna ujumbe mzito, ujumbe ambao kwamba ni muhimu kila Muislamu kuuelewa na atanabahike na ujumbe kama huu, ili ikifika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe Muislamu kama yule ashajiandaa. Lakini kabla hatujaingia katika mada, nataka nitoe tambihi. Tuko katika Ramadhani ya tatu na tumeona mabadiliko mengi sana. Kuna sura ambazo kwamba ilikuwa hatuzioni msikitini kabisa, lakini kwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba malengo yake Mola yuatuambia kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo kamili la'allakum tattakun. Lengo la watu kufunga ni kwa ajili Mwenyezi Mungu atupe takwa. Kwa hiyo tumeona sura mpya mpya msikitini. Natoa tambihi, kuna baadhi ya sisi Waislamu tuna tabia ya kuwa criticize hawa ambao kwamba ilikuwa hatuwaoni msikitini, na sahihi tuwaona msikitini, ikawa tuna tabia ya kuwapa maneno ambao kwamba Wengine huwa ni sababu ya wao kuikimbia misikiti. Na akikimbia msikiti si eti hataki kusikia kauli na maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yuogopa kuja msikitini. Kwa nini? Kwa sababu kuna Umar, kuna Fatima, kuna Abdullah, kuna Saleh. Atanisema, ataniambia Ramadhani bana, Muslimu shakuwa Muislamu sasa, sio? Tunataka tuache ile tabia. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka wewe. Ikiwa mwenzako amepawa hidaya kwa ajili ya Ramadhani ukamwona msikitini, ni jukumu lako kama Muislamu kumcongratulate yule mwenzako na kuzidi kumtia hima na kuzidi kumwambia insha Allah hata Ramadhani ikiisha morali ni hunu hunu, twende msikitini. Si wewe uwe wa kwanza kumwambia maneno msikiti kwa kutamani bana. Tuacheni hii tabia kabisa. Tuwe ni watu wa kuwatia hima wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa mtihani wa imani, tuwatieni hima. Watukufu wa Islam, kuna mambo sampuli mbili kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu yatuambia kuna ainul yaqin na kuna ilmul yaqin. Kuna mambo ambayo kwamba watu wayaona kwa macho, na ndo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ana tabia haamini mpaka aone. Akishakuona yeye ataamini. Sasa nitakupa mfano. Watu waweza sikia risasi zapigwa, tuko msikitini, risasi zalia kweli kweli nje, lakini kwa kuwa sisi wanadamu, watu hawatokimbilia katika salama, la, kuna watakaotaka kutoka katika msikiti waangalie risasi kweli au mbaruti. Akishakuona risasi ndo ataimbiwa alale chini au ambe zake kubaya, lakini ashafanya nini? Ashaona ainul yaqin. Yaweza kuwa watu wako katika safari, kukatokea harufu mbaya, mathalan harufu ya choo, watu watasimamisha ile safari, hakuendeki. Utasikia kuna harufu mbaya hapa, watu watavunja waliokuwa wakiyafanya, watafuta hiyo harufu yatoka wapi. Wakishaona ala, kumbe nchoo, ndo safari yafanya nini, yaendelea. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia na twayaona. Kwa mfano miujiza Al-Qur'anul Karim twaiona, na kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Al-Qur'anul Karim na hatujajaliwa kuyaona. Haya ndo yale ilmu yaqin. Kwa mfano alamul barzakh, maisha ya kaburini. Kuna wengine hukosa adabu ukiwaeleza masala ya kaburi, masala ya mauti, wakuuliza shekhe, ushakwenda? Ushaona wewe watu wakiadhibiwa? Kwa hivyo hili ni ilmu yaqin, ni mambo ambayo kwamba tunayajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashayaeleza haya. Watu waambiwa kuna jahannam, kuna watu watakwenda kuchomwa, jahannam iko hivi, adhabu za jahannam ni sampuli hii. Qur'ani Mwenyezi Mungu yatuambia katika suratu Yasin, hadhihi jahannam, hii ni jahannam. Katika suratul Fajr Mwenyezi Mungu yatuambia wajia yauma idhin bi jahannam, kwamba siku ya kiyama jahannam italetwa. Na tuelewe ya kwamba jahannam si moto tu wa kawaida au watu wanavyoelewa kwamba ni bonge moja la shimo watu watakwenda kwa. Jahannam ikielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama sampuli ya mnyama mkali, mnyama ambaye kwamba yuwafuka moto, ataletwa siku ya kiyama. Wajia yauma idhin bi jahannam, aliyakuwa amefungwa macheni na kila cheni imeshikwa na malaika 70,000. Lakini kunao watu kwa kuwa ni ilmu yaqin wayakataa, kwambia ushauona huo moto, au kuna mtu ashawahi kwenda motoni akaja kukueleza wewe. Katika Suratul Hadid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupostia Sampuli ya movie, sampuli ya maelezo ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama. Movie ambayo kwamba wewe Muislamu ni lazima ujiangalie wewe ni nani katika hiyo movie. Wewe ni steering au ni adui? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutueleza kisa ambacho kwamba kitatokea siku ya Kiyama, na ni jukumu lako kama Muislamu ujiangalie wewe utakuwa katika nani katika hichi kisa. Twaelewa ya kwamba kuna kiyama, na kiyama ni katika zile ilmu yaqini, hakijatokea, sio? Lakini twajua kuna kiyama, na kuna watu ambao kwamba wayapinga haya, wasema hakuna Mwenyezi Mungu. Watu wenye fikra ya atheism watuambia ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, hii ni dunia, is just a matter of chemistry, sio? Kwamba dunia ilikuwa ni chemical, ukatokea sijui nini, evolution, masala theory ya the Big Bang. Wanakataa kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna kiyama na kuna hisabu, watu watakwenda kuhesabiwa, wanayakataa. Na kikubwa siku ya kiyama si kuwa Muislamu kama wengi tunavyofikiria kwamba mimi Muislamu shafi, husikii naitwa Muhammad, nina jina la Mtume, mimi siku ya kiyama naenda wapi? Peponi. Ikawa mtu yajipatia tiketi ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu ambacho kwamba Muislamu yatakaniwa akipigania awe nacho, iwe ni sababu ya salama kwake yeye siku ya Kiyama, ni mwangaza. Ni nini? Mwangaza. Ni jukumu lako Muislamu kujiuliza kuanzia sasa hivi, je, wewe una mwangaza? Kisha tutaueleza huo mwangaza ni upi. Mwangaza ambao kwamba utakuwa ni sababu yako wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutataja baadhi ya ayat katika Suratul Hadid kueleza hii ni movie ambayo kwamba tujaribu kuieleza itatokea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu yatuambia katika aya ya 12, yauma tara almu'minina, siku ambayo kwamba utawaona waumini wa kiume, isharatan ila rasul, ishara akionyesha mtume, akiambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma tara, siku utakayoona ewe Muhammad, almu'minina, waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, yasaa nuruhum, nuru yao yatoka, baina aidihim, kati ya mikono yao, wa biaimanihim, na katika vifua vyao. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka tuvute taswira kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mahali juu kama kwenye ghorofa fulani. Ni taswira, hatusemi mtume kwa kwenye ghorofa, maanake kuna watu husikiza haya mawaidha kisha wakabeba baadhi ya vitu wakasema, ewe siku hizi wajalia mtume kwa kwenye ghorofa bana. La, twaleta taswira ili upate kuelewa hii ni movie tunayoieleza yaelekea elekea vipi. Tujalie Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mahali kando VIP, kisha kwa chini yuwawaona almu'minuna walmu'minat, yuwawaona waumini wa kiume na waumini wa kike wamefufuliwa. Yas'a nuruhum baina aydihim wa biaimanihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atawajua kwamba hawa ni waumini kwa alama gani? Yas'a nuruhum baina aydihim wa biaimanihim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua kwamba hawa ni waumini kwa sababu ataona kuna nuru katika mikono yao, katika ile mikono yao kutoka mwangaza, na katika vifua vyao kutoka mwangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua kwamba hawa ni waumini. Watu waenda katika mahshar.
Nataka ni watujue, wingi hudhania kwamba siku ya Kiyama tutafufuliwa hapo hapo ndo watu watahesabiwa. La, siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa kuna safari ndefu ya kuenda. Kwa lugha za mtaani, watu watabutika kuelekea katika uwanja wa mahshar, sasa kwenda kuhesabiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara yuwaona waumini wa kiume na wa kike, sijui tuelewana, watoka mwangaza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaambia wale waumini, bushrakumul yauma, habari ya furaha ni yenu nyinyi leo. Habari gani hii? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Habari ya furaha leo ni kwamba nyinyi mwaenda katika pepo nyinyi, pepo ambao kwamba kwa pita chini yake ndani yake al-anhar, kwa pita mito, khalidina fiha. Kisha ndani ya pepo kama hiyo nyinyi mtakwenda kuketi milele. Gurupu la kwanza, almu'minuna walmu'minat. Kisha mbele ya aya kutatokea gurupu la pili, na hapa watukufu Islam ndo mahali kwenye hatari tutakaposikilize. Kuna waumini ambao kwamba hawa kwa tafsiri ya haraka haraka ni watu wenye nini? Wenye imani, sio? Kisha sisi tunajua kinyume chake kuna makafiri, watu ambao kwamba hawana imani. Lakini katika Suratul Hadid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutajia gurupu lingine, gurupu la watu ambao kwamba walikidhania wao wana imani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani yao siyo lolote, siyo chochote. Kwa lugha nyingine, ni watu ambao kwamba walikuwa wakijua sisi Waislamu, sisi kama tunavyodhania sisi tutakwenda peponi, sisi twasali bana, twafunga, tukijua kwamba tuna imani, na tumesema kitu muhimu, ile essential thing ya siku ya Kiyama ni wewe kuwa na mwangaza. Tukikuona una mwangaza, tutajua wewe waenda peponi. Mwangaza huo utakavyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza sampuli ya miangaza, yuwatuambia ya kwamba kuna watu siku ya Kiyama watakuwa na miangaza mikubwa, miangaza ambayo kwamba itakuwa ina uwezo ya kumulika mpaka mji wa pili. Na kuna watu ambao kwamba watakuwa na miangaza ambayo kwamba kwa lugha ya Kizungu yaitwa flickering lights, ile miangaza inayozima na kuwaka haswa, miangaza ambayo kwamba hata step wanayoipiga mbele hawaioni, lakini la muhimu anao mwangaza, japokuwa ule mwangaza wacheza cheza, lakini anao. Na akiwa nao mwangaza atakuwa katika wale yauma taral mu'minina wal mu'minat. Grupu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam yataja katika Al-Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu yatueleza kwamba kutakuwa na watu ambao kwamba walikidhania wanao ule mwangaza, kisha siku ya Kiyama wakifufuliwa hawana mwangaza. Al-Qur'an al-Karim ikawaita ili grupu la pili wakaitwa wanafiki, ambao kwamba walikidhania sisi ni waumini. Qur'ani yatuambia yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, siku ambao kwamba watasema wale wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike. Kabla hatujaeleza watasema nini, tulete taswira tena kwa mara ya pili. Watu wenye mwangaza wale kule waenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaona, na kwa kufufuliwa gurupu la pili ambao kwamba hawana mwangaza. Na siku ya Kiyama watukufu Islam ni giza, ni giza totoro kabisa, zaidi ya totoro. Sasa hawa ambao kwamba wamefufuliwa bila mwangaza, wakiangalia mbele waona kuna watu waenda kule wanamwangaza. Jamaa, tuangalie, vuta taswira, ikiwa ni wewe uko katika msitu, giza, Kisha ghafla katika kurusharusha macho waona nini? Mwangaza. Kwa akili ya wanadamu utaufuata ule mwangaza. Qur'an yatuambia yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, siku watakaosema hawa wanafiki wa kiume. Kina nani hawa? Ambao hawana nini? Mwangaza. Walmunafiqat, na wanafiki wa kike ambao kwamba pia hawana mwangaza. Hawa ni Waislamu ambao kwamba walikidhania katika hayatu dunia sisi waumini na sisi tuna mwangaza. Wakifufuliwa wataona wale wenzao wana mwangaza na wamekusanyana, wanaenda watawaambia undhuruna, tungojeeni, au kwa tafsiri nyingine tutizameni, naktabis min nurikum, kilma cha iktibas, kwamba tupate kitu kutokamana na nuru yenu, kutokamana na mwangaza wenu. Tumesema tueleza hichi kisa kama sampuli ya movie, sio? Turudi kwenye hizi movie za kawaida. Kuna zile movie za zamani ukiziangalia utaona watu wanshika miti hivi, kisha juu ya ile miti kwa waka moto, wakitumia ile kama nini, kama tochi yao, sio? Kisha kutokea mtu mwingine na ule ule mti, lakini hauwaki, akausongeza katika ule mti unaowaka, kisha ule ambao hauwaki ukapata mwangaza. Swali la kujiuliza, je, huu ambao kwamba hauna mwangaza ulipunguza chochote katika ule mwangaza wa kwanza? La. Sasa kilima cha iktibas ndio hivyo, kana kwamba wanawaambia wale waumini, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu, kuambia wale ambao kwamba wameamini, undhuruna, tungojeeni jamaa, tuangalieni jamaa, naktabis min nurikum, tupate kitu kutokana na mwangaza wenu. Kana kwamba waambia acheni uchoyo, hatuchukui huo mwangaza wenu, tunataka tu kuona tunapoelekea ni wapi, lakini mwangaza utabakia kuwa wenu. Kisha angalia, utatokea sauti katika ile gurupu ya waumini, watawajibu hawa. Na tusisahau ya kwamba watu wako katika resi, watu wako mbio, wanaelekea katika mahshar. Hawa waumini washasikia kuna watu huko nyuma watuambia tungojeni, na hawa hawataki kungoja, wanaendelea kwenda, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna mtu atakayemjali mwenzake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna ambaye kwamba atamjali mwenzake. Siku ya Kiyama ni siku ya uchoyo, kila mtu ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Mamako hatakuwa na huruma na wewe, na wewe hutakuwa na huruma na mamako. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyaeleza masala ya Kiyama yuwatuambia kwamba atakuja mama mbele ya mtoto wake. Sijui tutamuelewa mama, mama mzazi atakuja kwa mtoto ambaye kwamba alimzaa mwenyewe siku ya Kiyama, kisha atamwambia, mwanangu, mimi nishahesabiwa, lakini bakia thawabu moja tu, nikiipata hiyo thawabu mimi fil jannati khalidina fiha, mimi na peponi, naomba unipatie thawabu moja. Sijui tuelewa thawabu moja, na tukieleza thawabu tuzungumza zile ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yatueleza katika hadithi kwamba mtu akiisoma Qur'an kila herufi ana thawabu 10. Mtu akisema alif lam mim ana thawabu 30. Kisha Mtume akasema kwamba hii alif ni harfu, wallamu harfun, walmimu harfun, kwamba alif lam mim, mtu akisema hivyo tu katika Qur'an ana thawabu ngapi? 30. Kwa hivyo katika thawabu zako za kusoma Qur'an, eka kando sala, eka kando sadaka, eka kando ibada zingine, tujalie thawabu tu katika ile bank account yako ya thawabu za Qur'an, katika ile alif lam mim. Mamako mzazi yuwakuomba umtolee thawabu moja katika alif, zile thawabu 10 za alif.
Utoe moja ubaki na tisa, umpe moja aingie peponi. Sikiliza jibu la mtoto ambaye kwamba ni mimi na wewe, ambao katika hayatu dunia tuwapenda sana mama zetu, yoyote muhuni, mwema, polisi, jambazi, kibaka, ikifika ni masala ya mama hakuna mchezo habibi, hakuna mchezo, utakatwa kichwa. Huyo huyo ambaye leo yuko tayari akijifakhiri akisema I can take a bullet for my mother, sio I can kill for my mother. Siku ya Kiyama huyo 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 atamjibu mamake akimwambia, mama, naelewa umenibeba tumboni, umepitia dhiki yote ya umama, lakini hakuna ambaye kwamba yuaihitajia hiyo thawabu moja katika walimwengu wote zaidi yangu mimi. Hiyo hiyo thawabu moja unayoiomba wewe mamangu, mimi naihitajia sana. Kana kwamba yamwambia mamake, mama, hupati kitu. Kwa hivyo tunajaribu kueleza kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna atakayemjali mwenzake. Hawa waumini wanakimbia kuwakimbia hawa, kisha kutatoka sauti itasema irji'u waraakum, rudini nyuma huko huko mlikotoka, faltamisu nuran, mukatafute mwangaza. Rudini. Wale wanawaambia undhuruna naktabis min nurikum, qila, kutasemekaniwa katika waumini, kutatoka sauti tawajibu hawa, irji'u waraakum, rudini huko huko nyuma mnakotoka, faltamisu nura, mkatafute nini? Mwangaza. Turudi pale pale katika nukta ya kwanza, kikubwa ambacho kwamba kama Muislamu yatakaniwa ukipiganie uwe nacho siku ya Kiyama nini? Mwangaza. Na mwangaza ni imani yako, mtukufu Muislamu, imani yako ndiyo mwangaza wako. Swali la kujiuliza, hawa walikuwa Waislamu, yawaje leo hawa wana mwangaza, hawa hawana mwangaza? Swali la kujiuliza, kwa nini hawa wana mwangaza na hawa hawana mwangaza? Katika Suratul Hadid hapo hapo ikiendelea hii ni movie, wale washawaambia rudini nyuma yenu mukatafute mwangaza. Al-Qur'anul Karim yatuambia fadhuriba bainahum, baina ya hizi gurupu mbili kukapigwa au kukawekwa bisuri, kwa ukuta, lahu bab, ukuta ambao kwamba una mlango. Una mlango, insha Allah tukiafikiwa na Mwenyezi Mungu wakati mwingine tutakuja ueleza vizuri ni mlango gani. Lakini alhasil turudi hapa hapa, Al-Qur'an Al-Karim yatueleza baada ya kuambiwa rudini nyuma yenu mkatafute mwangaza nyinyi, fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, kutapigwa baina yao, kati ya hawa watu hizi grupu mbili, ukuta ambao kwamba una mlango, mlango ambao kwamba wafunguka upande wa waumini, si upande wa hawa wanafiki. Kisha baada ya ule ukuta kupigwa, Qur'ani yatuambia batinuhu fihi rahma, ule upande ambao kwamba hawa wanafiki hawaoni, bimaana upande wa waumini kuna rehma, kuna sikitiko la Mwenyezi Mungu upande ule. Kisha Qur'ani endelea kutuambia wadhahiruhu, na upande ambao kwamba wawadhihirikia, upande ambao kwamba wanauona wao, Qur'ani yatuambia min qibalihi al'adhab, kwamba huko nyuma kuna adhabu yaja. Tuvute taswira tena, hawa walikiwafukuza hawa wakiwaambia tungojeeni tupate kupata kitu katika mwangaza wenu. Katika waumini mmoja akasema irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma yenu mkatafute mwangaza nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga ukuta, ikawa hawa wako upande hunu na hawa wanafiki wako upande wa pili. Upande wa waumini kuna rehma, upande wa wanafiki kuna adhabu. Vuta taswira, hawa wameshikilia ule ukuta, wanawaambia wale tufungulieni jamaa. Kwa nini? Wakigeuka nyuma yao wakiangalia kuna adhabu yaja. Tuvute taswira, ni kama kuna moto mkubwa wa wafuata wale. Hawa walilia hawa, Wakiwaambia jamanini, tufungulieni mlango kwa adhabu. Kisha kutatokea mmoja katika wanafiki ndani ya Al-Qur'anul Karim yatuambia yunadunahum, kuna watu katika wanafiki watawanadia hawa waumini wakiwauliza, alam nakun ma'akum, hivi sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Hichi kilma ama hii sentensi, alam nakun ma'akum, hivi sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Ndo mahali ambapo kwamba tumeamua na tuliamua kuchagua mada kama hii. Ni ujumbe ambao kwamba wingi katika Waislamu hatuna habari, hatujui. Tumetangulia kusema hawa walikuwa Waislamu kina sisi, leo wamefufuliwa, hawana nini? Hawana mwangaza. Ikawa shangaa yawaje leo sisi hatuna mwangaza, wale wana mwangaza. Wakiwauliza alam nakum ma'akum, kuna ukuta sasa, wale wamepumzika, hawafukuzwi tena, hawana haja ya kwenda mbio. Na huku hawa wanawalilia wale, tufungulieni jamaa, kuna adhabu yatujilia. Kisha kuna watu watawauliza waumini, alam nakum ma'akum, mbona leo tufanywa hivi? Kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi? Sisi tunswali pamoja na nyinyi jamaa, sisi tunsoma madrasa moja, sisi tulilelewa na mama mmoja, tumeenda tahfidhi moja, tumeishi mtaa mmoja, sisi tulikuwa na nyinyi, mbona leo sisi tuko kwenye adhabu, nyinyi mko huko kwenye kheri, kwenye rahma? Kwa kuwa wale sahihi hawana haraka, watachukua wakati wao kuwajibu hawa waliokuwa wakidhania wana imani, kuwajibu lile swali tulilouliza, kwa nini leo nyinyi hamuna imani? Kwa nini hamuna mwangaza leo? Watukufu wa Islamu, hapa tupasikilize makini. Huenda ikawa mimi au wewe ndugu yangu uko katika haya ambayo kwamba hawa waumini watawaeleza hawa wanafiki. Qur'ani yatuambia qalu bala, wale waumini watawaambia wale wanafiki, kwa nini? Naam, mulikuwa pamoja na sisi. Hiyo sauti ninayoisikia si wewe ni Abdisalaam? Si tunasoma madrasa moja? Hiyo sauti ninayoisikia si wewe Saleh? Tumeishi mtaa mmoja. Hiyo sauti ninayoisikia si wewe ni Fatima? Lakini mbona leo wewe uko huku na mimi niko huku? Nitakwambia kwa nini. Qalu bala, kwani mulikuwa pamoja na sisi. Walakinnakum, lakini nyinyi, fatantum anfusakum. Tutatafsiri kwa translation ya haraka haraka kwamba nyinyi muliweka nafsi zenu katika mitihani. Fatantum anfusakum, hii ni fi'li ya fatana kwa te katika lugha ya Kiarabu, humaanisha kitu kupitia katika mazingira makali, mazingira makubwa, yani ya kutia uchungu. Tutatoa mfano, wengi wetu tunaijua dhahabu, sio? Na dhahabu kutaka kutwahirika iwe ni safi, kufanywa nini? Kupitishwa katika moto mkali. Si huu moto wetu wa jiko tunaopikia futari. Wale ambao kwamba washakwenda kwa sonara wajua moto mkali habibi, ndio ambao kwamba dhahabu yapitia, ndio utasikia hii dhahabu ni safi. Ukisikia dhahabu ni safi, tafsiri yake imesafishwa na moto mkali, ukatoka zile impurities zake, ndio ikawa ni dhahabu safi. Hawa waumini wanawaambia wanafiki, walakinnakum fatantum anfusakum, bimaana nyinyi mulizipitisha nafsi zenu katika mazingira maovu maovu. Tutaeleza kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba sisi twayafanya na tukijua kwamba hapa mahali si pazuri, hapa nifai mimi, lakini ukajipeleka hapo hapo. Ni wangapi katika sisi twajua kwamba watu kwenda kuketi mahali pa haramu hapafai? Twajua hatujui? Twajua, sio? Kwamba kuketi maskani, watu watia stori chafu chafu, sijui mademu, Bangi, migokaa hapo hapo. Tunajua hapo mahali hapo hatufai kuketi kama Waislamu. Lakini fatantum anfusakum, ukaiweka nafsi yako hapo hapo, ukaketi hapo hapo. Wangapi twajua ya kwamba kumkosea mzazi haifai? Tuambiwa kwamba ridhallahi fi ridhal walidain, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Lakini hapo hapo ikawa wewe ndo wa kwanza kumkosea mamako na kumtolea maneno ya madharau, na filhali wajua. Wangapi ambao kwamba hatujui kwamba swala ni lazima, uwe utakavyokuwa swala lazima, lakini ukajitia katika mitihani mwenyewe, uende msikitini kusali, wasikia adhana hayya ala salati hayya ala alfalah, lakini umeketi nyumbani Netflix na wewe na Netflix waangalia movie. Fatantum anfusakum, mumejitia wenyewe katika sehemu za mitihani mitihani. Na Muislamu kamili mwenye imani ya kisawasawa akienda mahali ambapo kwamba hapamridhishe Mwenyezi Mungu, ile nafsi yake humwambia. Tutatoa mfano sahihi, wakati wa Ramadhani katika majumba yetu kwa pikwa kisawasawa, mapochopocho, samaki, sijui nini. Huyo huyo samaki unayemjua wewe atapikwa kwa sampuli sampuli, sijui samaki wa kukaranga, sijui samaki wa kupaka, sijui samaki wa nini. Ile nyumba inayopikwa samaki, ukiingia wewe kama toka msikitini, umetoka katika hewa safi, ukiingia nyumbani utasikia ile pua yako itakwambia hapa kuna harufu ya samaki hapa. Nataka nikuulize swali, ukishaketi hapo jikoni kama dakika 20 hivi, je, waisikia tena ile harufu ya samaki? Waisikia? Usikie. Au maskani, siku ya kwanza kufika maskani, watu wakivuta bangi, ule moshi ukikufikia wewe wakohoa kweli kweli, jicho la kutoka, hujavuta moshi tu nkupata. Je, baada ya wiki wiki mbili itakuwa bado wewe ukipatwa na moshi wakohoa? Huwezi kohoa tena, na itafikia katika nafasi ambayo kwamba wewe pia itakuwa ile bangi wafanya nini? Waivuta. Kisha baada ya muda ikawa wewe huwezi bila ile bangi, na juzi juzi bangi yenyewe ilikuwa yafanya nini? Ya kukoholesha wewe. Kwa hivyo fantantum anfusakum, mumezitia nafsi zenu katika mitihani, na filhali wajua kwamba hichi ninachokifanya mimi hakimridhishi Mwenyezi Mungu, lakini ukaketi pale pale, kisha ukajiambia mimi si mpumbavu, sinione mimi sijasoma madrasa, najua, lakini unajua namdai huyu ambaye kwamba niketi hapa maskani, nikimwacha atankimbia. Kwa hivyo naketi naye hapa hapa maskani, nikisikiza story chafu chafu, watu wakivuta bangi, mimi niko hapa hapa. Au usinione mimi sijui sala, mimi najua kusali bana, lakini nachonga sasa hii, unajua kwenda msikitini na taksini nini, natoka kuvuta bangi sasa hivi si vizuri bana. Kwa hivyo niombe dua, niombe dua. Wajua kwamba wamkosea Mwenyezi Mungu, wajitilisha katika nafasi mbovu mbovu, waipitisha nafsi yako katika majaribu wewe mwenyewe. Tukiendelea kwa haraka haraka, watarabastum, na mukajipa muda. Umeitia nafsi yako katika mazingira makali, kisha ukajipa muda, ukajiambia ya kwamba nitabadilika. Wajua kabla Ramadhani kwa tuna msemo tunasema Ramadhani yaja tabadilika. Wewe Ramadhani ikifika muulize yule Ustadh Abdul pale, mimi ndio nitakuwa na adhini, mimi ngoja Ramadhani ifike, tarawehe mimi ndo nitaleta uradi sahihi, ngoja. Wajua bana nafanya mwisho mwisho, sio? Watarabasum, mkajipa muda kwamba uko mbele nitaacha. We huoni Ramadhani yaja? Au ikawajiambia wajua bana hando nalala nao pamoja kwenye cube moja hapa skuli, lakini mwaka huu peke yake hii ni semina nikishamaliza, au hii class iko zinaifanya nikishamaliza, mwaka ujao nitabadilisha schedule yangu, hutoniona tena na hawa, kwa kuwa sasa hivi ndio wajua hawa wapata gomba nini huku neema huku, lakini japokuwa hawasikii wazinifu wao, lakini pia kwenye gomba wao.
Na mimi nitakupasi mtihani, kwa hivyo acha mkimaliza kozi yangu nitatoka huku. Wajitia katika nafasi za mitihani, kisha ukajipa muda, watarabasum, bila kusahau kwamba sahili ni waumini wanawaambia wale ambao kwamba walikidhania wana imani kwamba nyinyi mumezitia nafsi zenu katika mitihani, kisha mkajipa muda. Swali la kujiuliza, twayafanya hatuyafanyi haya watukufu wa Islamu? Na ikiwa si wewe, je, ni wangapi unaowajua wenye tabia hini, kwamba wajitia nafsi zao katika mitihani wakijua, kisha wakakuambia wewe uwaombee dua kwamba Ramadhani ikifika ataacha. Sasa hii nashughulikia visa yangu bana, mimi nikienda haji nikirudi nikiwa alhaji, kwamba natoka haji nitakuwa mtu mwingine. Mtu ikawa yuwajipa muda na yale maasia yake, akisema kwamba yeye akienda haji akirudi atakuwa mtu mwingine, kana kwamba yeye na Mwenyezi Mungu wameandikishiana mkataba kwamba atafika hiyo haji, au kabla Ramadhani kwamba yeye atafika hiyo Ramadhani. Kwa hiyo watarabasum, ikawa mwajipa muda, tukisahau kwamba almautu yati baghtatan, mauti yana tabia ya kuja ghafla ghafla. Usijipe muda, mtukufu Muislamu. Wala taqul li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Qur'ani yatuambia usiwe ni mtu wa kusema sema nitafanya kesho, nitafanya kesho. Ikiwa umehisi kwamba umejitia katika mtihani, toka na urudi kwa Mola wako. Kwa hivyo level ya pili ni watu kujipa muda. Wartabtum, na mukaanza kutia shaka sasa, ikawa umezama katika yale maasia, ukajipa muda kwamba nitaacha. Na hatari ya tarabus, kujipa time, hatari yake ni kwamba sisi hudhania kwamba hii ni bangi ninayoivuta naweza kuiwacha wakati wowote ninaotaka. Hii ndio hatari ya tarabus, kwamba huu uzinifu ninaoendelea nao naweza kuwacha anytime. Huu mgokaa haunikontroli mimi bana. Sitwasikia watu wakisema hivyo, mimi ndo naokontroli na la siku ninayotaka. Kwa hivyo kwa mtu, hatari ya tarabus, mtu yuadhania kwamba mimi naweza kuwacha haya maasia wakati wowote. Yuwasahau kwamba the longer you stay the more addicted you become, kwamba kadri unavyozidi kuketi katika yale maasia ndo kadri unavyozidi kuzoea, wazoea, wazoea. Kama tulivyotoa mfano wa yule ambaye kwamba alikuwa akivuta bangi yuwakohoa, siku hizi azivuta ngapi? Mbili mbili, ankuwa superstar katika mambo hayo, akidhania kwamba mambo naweza kuyaacha wakati wowote. Ghafla akija kitahamaki, lile dhambi ambalo kwamba alikuwa akidhania yeye ndio alicontrol, leo imekuwa lile dhambi la mkontroli yeye, imekuwa hawezi kuacha kabisa. Kama mwizi hata mkampiga, kesho ataiba tena. Kama ni mtu wa starehe hawezi kuacha, hata mkamfanyia ruqya, mkawachukua makari wa Qur'ani kina Sudais, kina Shuraim, kina Saad al-Ghamdi, kina Mishari Rashid al-Afasi, mkamweka juu ya Al-Kaaba, mkamfanyia ruqya, mkamfanyia kisomo udi. Lakini kwa kuwa ashazoea yale maasia na alikuwa ashafanya ile tarabus, amejipa yeye wakati, ikawa hawezi kuacha hata mkamwambia nini. Tuko katika Waislamu wa sampuli hii ama hatuko? Tupo. Kwa hiyo level ya kwanza, fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum. Baada ya kuwa mshazoea yale maasia, ikawa mwaanza kujiuliza, mimi wallahi ninamkosea sana Mwenyezi Mungu, mimi atakana rudi kwa Mwenyezi Mungu. Hapo hapo yuwaja bwana mmoja yule Ibilisi, yuwaja yukwambia, acha zako wewe, wawazawaza nini? Sijui unamkosea Mwenyezi Mungu, acha bana hayo. Kinachokufanya wewe wafikiria hivyo, wa feel guilty, Ya kufanya hizi starehe ni hichi kitu chaitwa Uislamu. Hunu Uislamu ndio kufanya hiyo atia shaka kwamba nitakwenda kuchomwa, kwamba mimi nitakwenda kuadhibiwa. Huo moto ushawahi kuona? Ibilisi akuuliza. Na filhali swali ushawahi kuona? Ndio swali, ushawahi? Kwa hivyo Ibilisi akuuliza huo moto ambao kwamba una wasiwasi utakwenda kuchomwa nao, ushawahi kuona? Sijui kuna Mwenyezi Mungu, una uhakika? Sijui Mtume Muhammad ushawahi kuona hata picha yake wewe? Sijui Qur'ani yasema, hiyo Qur'ani wajuaje pengine imeandikwa? Ikawa shetani yukutia mawazo ya kukutulisha shaka, akikwambia ya kwamba huu Uislamu hautaki wewe ule raha. Kwa lugha za vijana, huu Uislamu hautaki wewe ule sheshe, sio wenyewe ita sheshe. Mimi ndo nataka ule sheshe, ule raha wewe. You only live once, waishi mara moja bana. Piga starehe, achana na mambo ya Uislamu. Huu Uislamu ndo wakutia shaka, nikachomwa, sijui nitafanywa nini. Wartabtum, mukaanza kutia shaka na Mungu wenu, mukaanza kutia shaka na dini yenu, ikawa mwaona nyinyi kwamba hii ndo yafaa, kwamba hii ndo fantasy, huu ndo ulimwengu wa raha. Na ndo maana nilitangulia kusema nilipokuja wakati wa kwanza kwamba wengi hudhania kwamba maustadhi au mtu yoyote ambaye kwamba anshika dini ni mshamba. Wengi hudhania hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yale wanaoyafanya wao hawa maustadhi hawayafanyi, na ikiwa wanayafanya wayafanya kwa siri, hawayafanyi dhahiri kama wao. Maanake hata huyo ustadhi pia mwanadamu na hupitiwa na ibilisi saa zingine, lakini akafanya lile dhambi kwa siri, kwa kuwa yeye mwanadamu. Kullu ibn adam khata'un. Ikawa yule ustadhi au kijana ambaye kwamba anshika dini yuonekana mshamba kwa sababu hana stori za mademu, hana demu. Vijana waambia wewe nini wewe, sio si mlevi kwamba wewe usifuatane na sisi bana, mambo yetu huyawezi. Wewe utaishi hivyo mpaka lini wewe, wajinyima raha. Ikawa ibilisi amelipamba lile dhambi kwamba wewe ulione haya ndiyo maisha haya, mi siwezi kuwa ustadhi, nitaenda klabu saa ngapi? Nikiwa ustadhi wanawake watanitoroka, kana kwamba wanawake waliwaambia kwamba hatutaki maustadhi. Ikawa shetani amekupambia haya, kwa hivyo ikawa yuwakutia shaka akikwambia kwamba maisha ya raha ni haya huko, chana na Uislamu wartabtum. Kisha ukishafikia level hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukunyima mambo mawili. Kitu cha kwanza ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hukupokonya wewe ni ile morali ya kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu hukunyima ile ladhatul ibada, ikawa hata ukisikia adhana ushtuki, hata kukitolewa mawaidha ya mauti hushtuki, hata ukaambiwa nini, ile kuhofia kwamba mimi nataka nimridhishe Mola wangu, Mwenyezi Mungu yukuondoshea. Ni wangapi katika vijana hata wazee, mtu amwambia shekhe, twende msikitini, siwasikia watu waswali, wewe hao unaoyafanya mwisho wake ni mbaya, utakwenda kuchomwa. Tunakwambia kwani huo moto umeumbwa kina nani? Haya, tukiingia sote peponi, huko motoni kutaingia nani? Kwa hivyo wewe nenda zako peponi, mimi nitakwenda motoni. Haya majibu tuyapata. Watu wamekosa ile hamu ya kumridhisha Mola. Mwenyezi Mungu ya kunyima. Ukifika katika level ya wartabtum, ikawatilia shaka dini yako. Kitu cha pili Mwenyezi Mungu anachokupokonya wewe ni hamu ya kutaka kuingia katika pepo na hofu ya kuogopa moto, ikawa hata ukaeleza jahannam ushuki. Na tukienda maskani, stori tunazozisikia nyingi ni haya masala. Tunakwambia wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, mimi hapa ninayezungumza nishawaisikia, maanake pia mimi kijana. Zamani tulipokuwa tukiketi katika zile maskani, Watu watia story, vituko vituko. Kuna Israiliyati nyingi sana katika vikao. Sasa itukafikia mahali watu waelezana katika masala ya moto, pepo, nini. Vijana mmoja akasema, kauliza swali, peponi na motoni wapi kwenye raha? Watu wakamjibu peponi. Wewe usikii peponi kuna hurul ain, kuna akwabu, kuna mito ya asali, maziwa, hata pombe peponi liko. Akatujibu akisema peponi hakuna raha, kwenye raha motoni. Motoni kivipi? Kaanza kututajia wasanii, hatutowataja. Wewe waonaje ufika motoni wakutana na msanii fulani au wapatana na msanii mwingine, makonsert kuruka, madisko pepo huko motoni, watu watakula sheshe. Ni mko zenu huko peponi wavuta uradi, mkisema subhanallah, sisi twabanjuka motoni. Subhanallah. Mtu kama huyu huwa amekosa ile hofu tena ya kuogopa moto, moto ambao kwamba katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu yuwaeleza watu ambao kwamba wataadhibiwa na moto, wale wa chini kabisa, watu ambao kwamba ule moto utawapata kidogo kidogo, adhabu ya motoni ile ndogo. Mwenyezi Mungu yuwaeleza kuhusu sampuli ya watu ambao kwamba watafikishwa katika mlango wa motoni, si ndani ya moto, nje ya moto. Kisha kutafunguliwa ule mvuke utawapiga. Mvuke wa wapi? Wa motoni. Watapiga ukelele wakisema ya kwamba sisi tuko katika waili, kwa sababu tulipokuwa katika dunia tulisikia wailun yaumaidhin lilmukadhibin fawailun lilmusallin, kwamba kuna sehemu katika moto inaitwa wail, na wale watu waovu waovu ndio watapelekwa katika wail. Kwa hii adhabu tunayosikia sisi tuko katika wail, basi na kufahamu kwamba hata motoni hawapo, wamepigwa na mvuke tu wa motoni na watapiga ukelele sampuli hiyo. Kaifu wale ambao kwamba watakuwa motoni. Huyo ambaye kwamba wamdhania atashika mikrofoni apige sheshe, sijui msanii, atakuwa na wakati na wewe? Motoni hakuna hata wakati wa kuzungumza. Someni Qur'an mtauelewa moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakunyima haya, na Mwenyezi Mungu akishakunyima pleasure ya kutaka kumridhisha yeye, kitakachobakia wewe, kitakachokupa faraja, kwa kuwa husikii tena ibada, itakuwa watafuta faraja katika mambo ya dunia, na haya twayaona. Kinachokupa raha wewe si swala tena, ni mpira. Mpira ukiwa wachezwa unchangamka kweli kweli, fujo, raha yako waipata pale. Raha inayokupata wewe ni kufuatilia movie mpya mpya, kutaka ile opening day ya movie, kwamba movie fulani sasa hivi kuja Mombasa Cinemax yaonyeshwa leo. Kitakachokupa furaha wewe ni uwe miongoni mwa wa kwanza watakaoona hiyo movie. Tuwaona sampuli hapo. Kitu kinachokupa furaha wewe ni kukimbilia material, kuntoka simu mpya wewe unayo, basi wasikia raha. Wewe hujui kuntoka iPhone 14 Pro Max, wewe waisikia hii hapa, wamuonyesha mtu, sio? Ikawa furaha yako wewe ni katika material, na kila unapojaribu kutafuta ile furaha katika hizo material upati. Ukitamani simu hii ni mpya itoka, mwezi ujao kutoka nyingine, wachana na hii wafuata hii. Leo wasapoti simu hii ya mpira, kesho wamfungwa, untoka huko unkuja huko. Ilikuwa tabia zako wanawake, raha zako wewe katika wanawake, leo huyo mkiwa akuridhishi, ukishampata ya kuchokesha, wamtafuta mwingine. Ikawa wagharratkumul amani, Qur'ani inaendelea kutuambia yale matumaini ya uongo kwamba mimi raha yangu naipata katika starehe za dunia, yakakughuri wewe ukapotea kabisa, ikawa hujui tena swala, hujui tena Mola, hujui tena Qur'ani. Kinachokupa furaha wewe maisha ya dunia.
Qur'an endelea kutuambia tukimalizia, hatta jaa amrullah, mpaka ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu, nayo si nyingine ni mauti. Mauti alipokujia sasa, ukafufuliwa, ukajiona uko katika ile gurupu ambayo kwamba ilikuwa ikidhania sisi tuna imani kwa kuwa mimi naitwa Ali, mimi naitwa Tahir, mimi naitwa Suleiman, ikawa wajua mimi naenda peponi na maasi ndio yafanya. Yale matumaini ya uongo yakakudanganya, ukafariki katika hali hiyo hiyo. Kisha mwisho kabisa Mwenyezi Mungu atuambia wagharrakum billahi algharur, na akawadanganya kwa Mwenyezi Mungu gharur, bimaana Iblis, ismul mubalagha, yule muongo sana, akaja akawadanganya mpaka nyinyi mkawa mumeingia katika ile gurupu ambayo kwamba tumetangulia kuisema almunafiquna walmunafiqat. Watukufu wa Islam, muda umeenda na story bado yaendelea, lakini nataka tukomee hapa, tutaendelea wakati mwingine insha Allah. Kikubwa cha kukitafakari, je, wewe uko katika wale wenye mwangaza ama uko katika hawa hawana mwangaza? Ikiwa ushajiona hauko katika mwangaza, jiangalie. Je, wewe uko katika level gani za hawa ambao kwamba hawa almu'minuna walmu'minat waliwaeleza hawa almunafiquna walmunafiqat kwamba fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharrakumul amaniyu hatta jaa amrullah. Ni wewe ujiulize uko katika level gani ya haya. Ramadhani imetuingilia na huu ni mwezi wa transformation, ni mwezi wa watu kubadilika. Nataka kila mtu aihesabu nafsi yake, alokuwa msikitini na anayetusikiliza nje, kila mtu aihesabu nafsi yake. Kabla Ramadhani mimi nilikuwa katika level gani? Je, hii spidi ninayoenda nayo msikitini nilikuwa nikienda hivyo hivyo kabla ya Ramadhani? Na ukijiona hauko, ukajiona uko katika moja ya hizi level, rudi kwa Mola wako na umuombe msamaha, umwambie Mwenyezi Mungu, na mimi nimesoma katika Suratul Hadid, nataka mimi niwe katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaona, yasaa nuruhum baina aidihim wa biaimanihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba atakayefunga Ramadhani kwa imani ya kisawasawa akiwa na matarajio ya kulipwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamsamehe yeye yaliyotangulia kutokana na madhambi yake. Kwa hivyo ni jukumu lako kama Muislamu uihesabu nafsi yako, na ukishajiona subhanallah, mimi nilikuwa katika level mbaya, Ramadhani ndo mwezi wako wa kujitakasa. Hii ni nafsi hufanyishwa mazoezi kama mtoto mdogo. Wanafsu katifli, nafsi kama mtoto mdogo. Nafsi ukiizoezesha katika maasi itazoea, nafsi ukizoezesha katika ibada, wallahi nawaambia kwa Mwenyezi Mungu itazoea hivyo hivyo. Kwa hivyo izoezesha nafsi yako kusoma Al-Qur'anul Karim, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Jizoezeshe kusoma Al-Qur'anul Karim, jizoezeshe kufanya ibada, jizoezeshe kuwa katika kheri. Umeona watu wameketi wanazungumza habari nzuri, habari za akhera, keti usikilize, walau itakuwa hauna cha kusema wewe, lakini keti tu usikilize, uwe katika gurupu la watu wa kheri. Asa bila wewe kujua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatilia taufiki wale waliokuwa wanketi msikitini watia stori za akhera, kwamba watakuwa miongoni mwa wale almu'minuna walmu'minat, ikawa na wewe katika gurupu hilo hilo. Kwa hivyo tumeeleza haya Kuzizindua akili zetu, na hunu ujumbe tuupeleke kwa ndugu zetu, tuwaambie ya kwamba la taqnatu min rahmatillah. Umeshajiona kwa katika level mbaya kabla Ramadhani, lakini usikate tamaa kutokamana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Itumie Ramadhani kama uwanja wa mazoezi. Zoezesha nafsi yako tarawih, zoezesha nafsi yako qiraatul Qur'an, na baada ya Ramadhani utaona wewe ile ile siku ya Eid, alfajiri utakuwa msikitini, adhuhuri utakuwa msikitini, alasiri utakuwa msikitini. Itakuwa ile nafsi yako imetoka katika hawa almunafiqun imeingia katika almu'minun. Mwisho tumalizia hatari ya haya tuliyoeleza. Tumetangulia kusema kuna waumini, kuna wanafiki na kuna makafiri. Waumini ni wenye imani, wanafiki ni waliokuwa wakidhania wana imani, na makafiri ni makafiri. Tafsiri rahisi. Mbele ya aya hatari inayokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun, kwamba leo hakuna kombozi lolote litakalochukuliwa kutokamana kwenu nyinyi wanafiki ambao kwamba ilikuwa madhania muna imani. Atfi yaja wala minalladhina kafaru, wala kutokamana na wale ambao kwamba wamekufuru. Sahii wajijua waitwa Muhammad, lakini siku ya Kiyama wajiona kwamba wewe na Firauni mmewekwa level moja. Firauni ni kafiri. Inkuwa wewe na sala zako leo wajiona uko pamoja na watu ambao kwamba katika haya maisha ya dunia wewe ulikuwa wadhania yule ndo motoni yule, mimi na peponi mimi. Ikiwa siku ya Kiyama wajiona leo kuna hao hao ambao kwamba ulikuwa ukiwasema nyinyi mwenda motoni, leo na wewe katika grupu hilo hilo. Hatari ni kwamba na Uislamu wako Mwenyezi Mungu ya kuchanganya na makafiri. Mwenyezi Mungu atuokoe sana na moto wa Jahannam na tujalie na ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.